Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin shajaratil asl nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniyya wa afdal khaliqatil insaniyya wa ashrafi suratil ismaniyya wa ma'dinil asrari rabbaniyya wa khazainil ulumil istifaiya sahibil qabdati al-asliya wal bahjati saniya wa rutbatil aliyya man darajati nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilayhi wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yaumi tab'athu man afnaita wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisanadi almuttasil ila al-imamayn al-jalilayn al-imam al-Mahalli wal-imam as-Suyuti rahimahumullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihima wa bi'ulumihima ash-sharifati fi ad-darain amin radiyallahu ankum amin. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim fi kitabihi al-karim. Hii aya ya jana ilikuwa hatukuimaliza kipande kidogo kwa sababu hapa namba zimekosewa kidogo hapa. Anasema subhanahu wa ta'ala, walaula daf'u an-nasi ba'dahum bi ba'dhin lafasadatil ard walakinna Allaha dhu fadlin 'ala al-'alamin. Hiyo ni aya ya 251 kipande chake. Anasema subhanahu wa ta'ala, walaula daf'u wahi nasa ba'dahum bi ba'd, na lau kama si Mwenyezi Mungu kuwapa uwezo wa kukinga baadhi ya watu kuwakinga wengine. Maana kama inatokea jihadi hawaondoki watu wote, wanakwenda watu maalum kupigana jihadi, wengine wanabakia kwenye mji. Sasa wale waliobakia kwenye mji wanalindwa na nani? Na wale. Na vile vile ikiwa panataka kutokea tatizo katika mji na watu hawajui kama tatizo lile litatokea, basi mawalii wa Mwenyezi Mungu hufanya kazi, wakamwomba Mwenyezi Mungu tatizo lile aliondoe, lisifike au lihafifike, Mwenyezi Mungu atie lutfu yake, basi unakuta tatizo litakuja, lakini halitoleta maafa. Mfano wa tetemeko la ardhi. Safari moja kule Mombasa kulionyesha dalili kwamba kesho kutatokea tetemeko la ardhi, na ikatangazwa kwenye vyombo na nini. Baadaye ile tetemeko lilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa majumba yaanguke. Alikuwepo bwana mmoja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu anaitwa Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad. Alinyanyua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi khafif anna, ya Rabbi lutfak. Basi Mwenyezi Mungu akatia lutfu katika jambo lile, ikapatikana mchirizi tu wa kupasuka kwenye barabara, unaonekana kuna alama hapa kama palitokea mtetemeko, lakini tetemeko lenyewe lile halikupata madhara ya mtu yoyote. Kwa hiyo hii ni dafu Allahi nasa, Mwenyezi Mungu kuwapeleka watu waweze kuwakinga wengine. Basi singekuwa hivyo, la fasadatil ardh, ardhi ingefisidika, hii ingeharibika. Walakin Allah dhu fadlin ala alalamin, lakini Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa kwa viumbe vyote. Haya masala yamekwisha, yanaanza mengine. Qur'ani inasema Tilka rusulu, mitume ndio hao. Hao nani? Mboni imekuja dhamiri ya mbali? Maana yake tangu mwanzo wa Suratul Baqara anatajwa Nabii Musa, anatajwa na mitume wengine mpaka sasa. Basi mitume ndio hao. Ndio Nimeruka aya moja. Tilka ayatullah, hizo ni aya za Mwenyezi Mungu, natluha alaika, tunakusomea wewe ya Rasulullah. Hata kama utaona imeandikwa ya Muhammad, lakini anakusudia ya Rasulullah. Bilhaqi, zimeteremka kwako kwa haki na ukweli. Wa innaka la minal mursalin, na hapana shaka wewe ni katika mitume. Haya ni majibu ya wale ambao walikuwa wanamwambia wewe si mtume si chochote bwana, usitishe hapa. Wale Makureishi wakimwambia pale Maka. Basi Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la minal mursalin, na hapana shaka wewe ni katika mitume. Tilka rusulu, mitume ndio hao. Faddalna ba'dahum, tumewatukuza baadhi yao, ala baadhi, ndio wengine. Wengine wamezidi utukufu kuwazidi wengine katika utukufu wao. Minhum, katika hiyo mitume, man kallama Allahu, ni wale ambao Mwenyezi Mungu amesema nao. Sio kallama Allaha kwamba wale watu mitume ndio imesema na Mungu. Mitume siku zote inasema, lakini Mwenyezi Mungu kusema na mitume. Minhum, katika wao, man, kuna wale ambao kallama Allahu, amewasemesha Mwenyezi Mungu, kama Mtume Musa anaitwa Kalimullah. Warafaa ba'dahum, na amewatukuza baadhi ya mitume, yani akusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darajati, kwa daraja nyingi mno. Itoshe kama umesoma kisa ta Israi wal Mi'raji kwamba wale mitume walichukua ahadi ya kwamba wakikutana na Mtume Muhammad watakuwa nyuma yake, watamsikiliza yeye, itakuwa ule utume wao haufanyi kazi, unakuwa deleted ule, Alafu unakuwa yeye ndio mtume anayeongoza kila kitu, watapata sheria zake. Lakini haikutokea hivyo mitume kuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume Muhammad kaja mwisho. Sasa kuthibitisha hilo, Mwenyezi Mungu akaandaa safari ya Israi kuonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaswalisha mitume wote kuonyesha utukufu wake. Hata Sayyidina Ibrahim sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Bihadha faddalakum Muhammad, wa haya amewapiku Muhammad kwa utukufu. Kwa hiyo warafaa ba'dahum, na amewanyanyua baadhi yao darajati, daraja nyingi ya kusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ghairi, kwa wengine, biumumi da'wa, kwa kuenea da'wa yake. Da'wa yake haikuwa kwa kabila fulani kama mitume iliyopita. Kuna mitume imeletwa kwenye Bani Israeli tu, hata kama wewe utajitia unafuata kule, hauna maana lolote. Wale mitume wametumwa kwa kabila, hawakutumwa kwa ulimwengu mzima. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume wake unaenea dunia nzima, kila kiumbe mpaka wanyama wamepata rehema zake. Wa khatmi nubuwa, naye kwamba ndio mwisho wa mitume. Wa tafdilu ummati, na kutukuza ummati wake ala sairi umam, juu ya nyumati zote zilizopita. Wal mu'jizati almutakathira, na kupewa miujiza mingi mno. Wal khasais aladida, na akapewa mambo yanamhusu yeye tu, watu wengine hawaruhusiwi.
Kwamba haya ni khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Mtume Isa mtoto wa Bi Maryam, tumempa nini? Albayinati, ubainifu, maana yake hoja. Wa ayyadnahu, na tumemtia nguvu yeye, qawainahu bi ruhil qudus, kwamba muda wote yuko na Jibril, Jibril yuko pamoja naye. Jibril ndo anaitwa Ruhul Qudus. Wale jamaa wamepotea wakasema Roho Takatifu, akusudiwa hapo ni Jibril alayhi salam. Popote alipo Nabii Isa akiwa duniani, basi yuko pamoja na Jibril alayhi salam, na Jibril ni jeshi kamili wa kumhami. Hata alipopewa amri ya kumnyanyua alimnyanyua yeye Jibril, akaondoka naye na hajafa, bali akhiru zamani atarudi, na akirudi ataishi miaka 40 na ataoa na atapata watoto, lakini atafuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa yeye ni mtume lakini mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amekuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudi tena duniani. Maana ya Ruhul Qudus, Jibril yasiru ma'ahu, anakwenda naye haithu sara, popote anapokwenda. Walau shaa Allahu, na lau kama ataka Mwenyezi Mungu, huda nasi, kuwaongoa watu jamian wote, maktatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana baada yake wale wafuasi wa mitume, wasingegombana baada ya kuondoka mitume wenyewe kwa wenyewe. Tena min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, tena baada ya kuwafikia wao uongofu, liikhtilafihim, kwa kukhtalifiana kwao, wa tadlili ba'dihim ba'dha, na kuwapotoa baadhi yao, wanasema nyinyi mmepotea, au wanasema hao nyinyi mmepotea. Walakin ikhtalafu, lakini wamekhtalifiana, limashiati dhalika, kwa kutaka Mwenyezi Mungu hayo. Faminhum man amana, kati yao wakapatikana walioamini wakathibiti juu ya imani. Wa minhum man kafara, na kuna kati yao wakakufuru kama Manaswara baada ya kuondoka Mtume Isa, na Mayahudi wale baada ya kuondoka Mtume Musa na mfano wake. Walau shaa Allahu, lau kama angetaka Mwenyezi Mungu, maktatalu, wasingegombana wakapigana na mwingineo. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Mwenyezi Mungu hufanya atakavyo. Hakuna nani wa kumpangia Mungu afanye nini. Mungu anafanya atakavyo, yeye ni muridu na mukhtarun. Min tawfiqin, kwa kuwapa tawfiki man yashau, baadhi ya watu atakao, wa khudhlan, na kuwapa khudhlan man shaa, mwenye kutaka. Tofauti baina ya tawfiq na khudhlan, kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amewaumba nyie na vitendo vyenu. Sasa wewe unakusudia kuswali, hii ndio inaitwa tawfik. Unakusudia kufanya jambo jema, Mwenyezi Mungu anakupa uwezo wa kunyanyuka hapo ulipo, ukaenda kule ukatawadha, ukarudi hapo ukaswali. Hii ndio inaitwa tawfik. Khudhlan, mtu anakusudia kufanya uovu, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu anampa uwezo wa kunyanyuka akaenda akaua au akazini au akanywa pombe au akafanya nini, lakini ule uwezo anampa Mungu. Uwezo ule jina lake unaitwa khudhlan.
Na uwezo huu wa kufanya mema unaitwa taufik, na anaitoa ni Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kuchagua mwenyewe, ashakuchagua mema, Mwenyezi Mungu humpa taufiki ya kufanya mema. Akichagua maovu, basi amepotea huyo. Mwenyezi Mungu humpa khudhlan ya kufanya maovu. Ndio maana wale wanavyuoni waliopita kila siku wakiomba, ya man wafaka ahla alkhairi lilkhair wafikna lilkhairi wa inna alayhi, ewe ambaye umewapa taufiki watu wa kheri kufanya kheri, basi na sisi tuwafikishe. Wa inna alayhi, na tupe nguvu ya kufanya hayo utakayotuwafikisha ya kheri. Kwa hiyo anasema ya ayyuhalladhina amanu, masala mengine tena hayo, enyi ambao umeamini, anfiqu mimma razaqakumullah, toeni vile Mwenyezi Mungu alipokupeni. Na njia nyepesi ni kutizama katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema ya ibna Adam, ewe binadamu, anfiq unfiq alaika, toa nikupe. Kwa hiyo wewe umepata shilingi 1000, ukitoa shilingi 100, Mungu atakupa 1000 nyingine. Ukitoa 1000 atakupa 10,000. Ukitoa 10,000 atakupa 100,000. Sasa njia njema ya kupata katika maisha ni kutoa. Sasa kutoa kuna namna mbili. Kuna kutoa ni fardhi, nayo ni zaka, na kuna kutoa tatawwu, kwa kujitolea, nayo ni sadaka. Sasa lolote unaloweza fanya. Mwenyezi Mungu ndio anaitoa amri hiyo, ya ayyuhalladhina amanu. Ikiwa ukiona wewe huwezi kutoa, basi wewe hauko katika alladhina amanu, kwa sababu hai khitabu ni kwa wale walioamini. Ambao hawajaamini hawaambiwi. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu, toweni, mimma, katika zile mali ambazo razaqnakum, tumewaruzuku, ikiwa zakatuhu na sadakatuhu. Min qabli an yatiya yawmun la bai'a fihi wala khullata wala shafa'ata. Katika kila kingine, min qabli an yatiya yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun, kabla ya kufikiwa siku ambayo la bai'a, hakuna kuweza kununua au kuuza madhambi yako ukamuuzia mtu mwingine, au kheri za mtu mwingine ukanunua wewe akhera. Hakuna mpango huo. Ulioyatenda duniani ndo hayo hayo tu, hakuna kununua wala kuuza. Fihi, ndani ya siku hiyo, wala khullatun, wala hakuna urafiki. Rafiki yako aliyekuwa duniani kule utamkimbia, maana yake baadhi ya haki za urafiki hujatekeleza. Mke wako atakukimbia, baadhi ya haki za mke hujatekeleza. Watoto wako watakukimbia, na wewe utawakimbia watoto wako kwa vile baadhi ya haki za watoto hujatekeleza. Wazee wako hivyo hivyo. Lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsir. Ya Rabbi, tuchukue jumla jumla sisi ukatutia peponi bila hisabu. Na peponi bila hisabu, Dr. Ali Juma, Mwenyezi Mungu atubakishie, mufti wa Misri aliyekuwa zamani, mwanachuoni mkubwa sana duniani hivi sasa, sidhani kama kuna, anasema kuwa wale 70,000 watakaoingia peponi bighairi hisab, Sayyidina Abubakar akalisema wa innahum la qalil ya Rasulullah, hao wachache bwana, ummati wako mkubwa. Mtume akaomba, akanyanyua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, akampa kwa kila mmoja katika 70,000 Kampa 70,000 wengine. Sasa Daktari Ali Juma anasema ikiwa ni bilioni 4 na milioni 900,000, ndio milioni 900, hawa wataingia peponi bila hesabu. Anasema hivi sasa dunia nzima Waislamu ni bilioni 2. Sasa hesabu na nyuma walikuwa bilioni 2, hesabu na nyuma walikuwa bilioni 1, hesabu na nyuma hivi, wote ukiwajumlisha hawa hawafiki bilioni 4 mpaka siku ya Kiyama. Ina maana Mwenyezi Mungu katika kauli yake, sabaqat rahmati ala adhabi, rehma zangu zimetangulia adhabu yangu. Na moja katika rehma zake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume wa hasha an tarda wa wahidun min ummatika yasla fi nar, na Mtume hawezi kuridhia na mmoja katika ummati wake anaunguzwa motoni. Ina maana watu wote wataingia katika hizo bilioni 4 na milioni 900. Mwenyezi Mungu atujalie pamoja na wazee wetu na watoto wetu na mashehe zetu na kila anayetupenda na kila anayetuchukia, Mwenyezi Mungu amuingize huko. Yule bwana mkubwa, mwanachuoni mkubwa sana, anaitwa Habib Ali bin Muhammad al-Habashi. Yeye Mwenyezi Mungu amrahamu, anasema mama yangu alikuwa ananifundisha kabla ya kulala, niwasamehe wote walionisengenya, niwasamehe wote walionitukana, niwasamehe wote walionifanyia ubaya, ili nikilala katika usingizi roho yangu ikitoka itoke ikiwa salama, haina chuki na mtu. Hao ni na sisi tujitahidi, sio kama hatuwezi, bado nyoyo hazijakaa vizuri, tunaweza inshallah. Anasema wala khullatun, wala hakuna urafiki, wala shafaa, wala hakuna maombezi bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Idhini Mwenyezi Mungu atatoa, atawapa. Hii shafaa ina madaraja. Shafaa ya kwanza atatoa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwapa ruksa mitume wafanye shafaa. Hiyo nayo ni shafaa. Kwa hiyo watapewa mitume, watawaombea watu, watapewa shuhada, wataombea watu, watapewa wanavyuoni waombee watu, na watapewa waumini waliokuwa wa kweli baina yao na Mwenyezi Mungu wawaombee jamaa zao. Mwenyezi Mungu atutie katika hao. Na pia iko shafaa ya wale waliompenda mtume kweli. Allahumma arzuqna mahabbata nabii sallallahu alaihi wasallam as-sadiqa. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya mtume ya ukweli. Hawa ndio watapewa vile vile shufaa ya kuwaombea wale wenzao katika jamaa zao. Mtu atamwombea babake, atamwombea mama yake, atamwombea ndugu yake, atamwombea watoto wake. Hao ni familia moja hawa. Sasa kila mtu akipewa namna hiyo, mashaallah. Walkafiruna, na makafiri, billahi, wenye kumkufuru Mungu, au bima faradha alaihim, au kwa yale waliofaradhiwa hawayataki, humu dhalimun, hao ndio wenye dhulma. Dhulma gani? Liwadhihim amra Allahi fi ghairi mahali, kwa kuweka amri ya Mwenyezi Mungu mahali sipake. Hapa mbele yetu pana Ayatul Kursi. Ayatul Kursi tutaifasiri kesho, lakini leo tutatoa baadhi ya faida zake. Mtu yoyote mwenye kusoma Ayatul Kursi wakati kabla ya kutoka nyumbani kwake, basi Mwenyezi Mungu anachukua dhamana ya kumrejesha nyumbani kwake akiwa salama.
Kabla hujatoka nyumbani kwako unatakiwa usome Ayatul Kursi. Ukisoma ukatoa mguu ushamaliza Ayatul Kursi, basi Mwenyezi Mungu atakurejesha saliman ila baitika. Na siku Mungu amekuandikia likupate jambo, waliyadhu billahi, basi ile Ayatul Kursi utaisahau, utatoka tu. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu akitaka kupitishia jambo lake, salaba dhawil ukuli ukulahum, Mwenyezi Mungu huondoa akili wenye akili zao. Basi yale zile kinga alizoziweka Mungu hazifuati tena. Anasema hapa mwenye kusoma Ayatul Kursi baada kila swala hakuna kinachomzuia kuingia peponi ila kufa. Hakuna kinachomzuia yeye, maana anachelewa kuingia peponi kwa sababu bado hajafa. Na peponi huwezi kuingia mpaka baada ya kufa. Kwa hiyo zile raha za peponi mtu anazipata kwenye kaburi, kisha kwenye mahshar anaingia peponi. Kisha anasema mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 14 basi viumbe watampenda. Kila siku unasoma mara 14. Hata yule mwenye chuki na wewe ukionana naye ataona nuru katika uso wako na atakupenda. Na anasema mwenye kusoma Ayatul Kursi mara 313 au 15 kwa hesabu ya mitume au hesabu ya Ahlul Badri, basi Mwenyezi Mungu atamfariji na atamtekelezea haja zake na atamuondolea yale anayochukia. Na mwenye kusoma Ayatul Kursi 170 kwa idadi ya herufi zake, basi hataomba dua ila Mwenyezi Mungu atamtekelezea dua zake. Namna ya kusoma unatakiwa wakati wa faragha, ukiwa uko tahara, ukiweza ukaoge, uje uswali rak'atain qadai haja, uswali witri, kisha ukae kitako uhesabu zile 170 au 313 au 15, kisha umkabili Mwenyezi Mungu akutekelezea haja zako. Lakini usisahau kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam japo mara 100, ukiweza zaidi vizuri. Mwenyezi Mungu atakufungulia na atakutekelezea haja zako. Na sisi tuna shida nyingi duniani. Dunia yenyewe shida, ile dunia yenyewe ni shida. Basi na sisi pia tumeumbwa hivyo hivyo, kila siku mambo yanazidi. Wenyewe wanasema maneno mabaya, lakini ndio inaonekana kama ndio ukweli. Kila siku mkanda ndio unakaza zaidi. Unaona mkanda umekaza, lakini hapana. Muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo aloumba shida, yeye ndo alokuumba wewe, yeye ndo aloweka Ayatul Kursi, yeye ndo atakaye kujibu tatizo lako nini. Mkabili Mwenyezi Mungu kwa nia swadika, moyo safi. Ukiwa una uturi ujipakaze mafuta mazuri, kwa sababu mahali penye harufu nzuri malaika huhudhuria, na malaika ndo kazi yao kuchukua dua wakapeleka huko zinapojibiwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.